Mahakama kwa kufanya uamuzi ambao ni wa busara, manake mbinu ambayo ilitumika kikatiba sio mbinu ambayo unaweza sema kwamba ni public initiative, manake watu hawakuhusishwa, ama kama walihusishwa ni wao walianzisha huo mjadala wote.
The cost of that overall would have meant the increase of the increment of taxes, which are already very high right now. So honestly, I don't even think in an overall sense it was even worth it.
Nataka niseme kwamba judgment ya High Court on BBI ilikuwa 100% correct, kwa sababu hata ukisikiza maoni kule mashinani, wale watu walikuwa na support BBI ni viongozi, wale watu kule chini kabisa. Ukweli ni kwamba hata mimi nimeuliza maswali huko, ninaona ni kama 2%.
Kama kunaweza kuwa labda na mbinu ambapo wanaweza kusema rais na mwenzake Raila Amolo Odinga waweze kurudisha zile pesa ambazo zilikuwa zimetumika kwa mchakato wote mzima, manake ile ndio labda hiyo ndio pesa ambayo Kenya watasema kwamba wamepoteza.
Oh, the first impact definitely would have been increment of taxes to cover up for the extra member of parliament.
Ingepita ingekuwa na madhara makubwa, kwa sababu jambo la kwanza hata kuweka ofisi ya Prime Minister already kurani ofisi ya presidency, pesa mingi sana ya serikali inatumika kwa hiyo ofisi ya presidency, alafu uongeze Prime Minister na uongeze deputy prime minister wawili. Ukweli ni kwamba hiyo pesa hizo maofisi kwa mara ya hata chumvi haingetungeweza kununua hata chumvi.
Kwa hivi sasa kila ambacho tumepoteza ni matumizi ambayo yalitumika. Kumbuka kwamba hao watu wameenda katika kila jimbo wakitangaza kuhusiana na BBI kwa jina la kutafuta sahihi kwa kimombo signatures ambazo kwa hakika zilitumia hela na ni hela ambayo ni ushuru wa mwananchi wa kawaida ambaye analipa.
Uchaguzi unaokuja next year, ukweli ni kwamba mimi personally kama mpiga kura nitapiga tu kura kwa sababu ni jukumu langu la kupiga kura.
Not really looking at the people who are running or vying, no.